Kuna mchungaji kwenye familia yenu? Kuna mchungaji yeyote kwenye familia? Hayupo mchungaji.
Hayupo.
Ha?
Yes.
Hebu mlete huyu hapa niongee naye hapa mbele.
Prophesy, sniper. My prophet is my prophet.
Hayupo mchungaji kwenye familia.
Ndio baba.
Ha?
Ndio.
Wala hakuna babu wala babu wala bibi.
Ndio.
Baba akameniambia niko Oden leo niletee mafuta kwenye chupa.
Oh yes.
Amen.
Your name Joshua Makondeko, the sniper wa Fraseladi, homa ya jiji, nabii wa kimataifa, professor of prophet, professor.
Amen.
Look at me. Nilikuwa nakuuliza kwa confirmation.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu Mungu amenichukua ndani ya miaka yako 4 ijayo mbele mpaka 5.
Ndio.
Yes.
Ndio baba.
Ukikaa chini ya mafuta yangu haya
Ndio.
Amen.
na ukitumika kwa uaminifu, wewe unakwenda kuinua madhabahu ya Mungu kwenye familia yako.
Ndio baba.
Amen.
Amen.
Ungeshangilia watoto wako walete madhabahu kwenye familia yako.
Amen.
Amen.
He is going to raise the God altar.
Amen.
Anaenda kuinua madhabahu ya Mungu katika familia.
Amen.
Amen.
Huyu ni mchungaji katika familia.
Amen.
Na kwa nini nimekuuliza? Mungu akaniingiza kwenye familia yako. Maana nikajiona niko Dar es Salaam, ananionyesha mara ya kwanza namwombea yule mama pale, yule jamaa pale. Mara ya pili kaniambia geuka. Mara ya tatu nimefika hapa akaniingiza Iringa. Unatokea Iringa?
Ndio baba.
Alafu nikajiona, angalia vizuri. Nikajiona niko Ipogoro. Nikaona magari yanatawanyika yanaenda hivi. Mara ghafla nikaona malaika wa nabii amenipeleka kijiji something kinaitwa Mbau. Mbau ni nini?
Ndio baba, kijiji ninachotokea.
Kuna mtu mmoja anaroga.
Professor.
Amen.
Hawa watu waliokaa nyuma wananizuia nisiweze kutabiri.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Mungu akaniambia chukua mafuta mkononi mwako.
Amen.
Ingia katika familia ya Richard. Richard ni nani?
Simjui baba, nisaidie.
Umjui mtu anaitwa Richard?
Ndio baba.
Babako anaitwa nani?
Eleneo.
Ereneo.
Ndio.
Hakuna Richard kwenu. Kwa nini nimeingizwa kwenye familia ya Richard?
Ndio baba.
Okay.
Naomba nisaidie baba.
Listen. Confirmation itakuja hapa. Kwa sababu nimeingia kwenye familia ya Richard, sio Ereneo.
Ndio.
Na napoingia kwenye hii familia naona watoto karibia wote wameandikwa kwenye Biblia. Mume wa Mary alikuwa anaitwa nani? Babake na Yesu anaitwa nani?
Yusufu.
Kwa Kiingereza anaitwa nani?
Joseph.
Josefu ni nani kwenye familia?
Ni kakaangu baba, ni kakaangu.
Ni kaka yako.
Ndio baba.
Nimeingia kwenye hiyo familia, kuna mtu mmoja anaroga.
Oh yes.
Hivi hivi naweza nikatabiri.
Yes sir.
Naweza nikatabiri.
Yes sir.
Tukiwa tunasherehekea sikukuu, tunaita Christmas. Kwa lugha nyingine tunahitaje? Noeli.
Noeli.
Kuna Noeli kwenye familia?
Ndio baba, ni mdogo wangu.
Hivi naweza nikatabiri ndani ya nyumba.
You can prophesy like you feel.
Naweza nikatabiri ndani ya nyumba.
You can prophesy like you feel.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire. Fire. Fire.
Kuna nabii alikuwa mkubwa kwenye Biblia.
Ndio.
Hii nakukonfirmia kwamba nimeingia kwenye familia ya Richard.
Ndio baba.
Mimi nimepewa jina la Richard, usiniambie nani umesema?
Eleneo.
Ereneo mimi simjui, namjua Richard sasa hivi ndo nimeingia hapa.
Oh yes.
Amen.
Kwa hiyo babako ana jina ya Ereneo kwenye ulimwengu wa asili, ulimwengu wa kiroho anafahamika kama Richard.
Oh yes.
Amen.
Nisaidie baba.
Wananiroga watu.
Yes sir.
Wananiroga hawa watu.
Fire.
Professor.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Yes sir.
Amen.
Nimesema kuna nabii yupo kwenye Biblia.
Amen.
Yupo katikati ya manabii wadogo, lakini Mungu alimtuma kufanya kazi kubwa.
Oh yes.
Anaitwa Obadia. Obadia ni nani?
Ni mdogo wangu.
Bado hujaamini kama niko kwenye familia yako?
Naamini baba.
Bado hujaamini?
Naamini nisaidie.
Bado hujaamini?
Naamini nisaidie.
Usipoamini utaamini kwa kile ambacho naonyesha.
Oh yes.
Labda wewe umeongea na mimi chochote.
Hapana baba.
Nataka nikutabirie.
Aha.
Prophesy.
Yakobo kwa Kiingereza anaitwa nani? James. Sema amina.
James, yes.
Kuna mtu anaitwa James.
Ni mdogo wangu baba.
Mamake Yesu alikuwa anaitwa nani?
Maria.
Kuna Maria kwenye familia?
Ndio baba, ni mdogo wangu.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Amen.
Mimi hapa napasha tu, sema mimi nakupa sikia.
Yes sir.
Au niachane na hii ngoma.
Yes.
Ninapotabiri familia yako ifunguke katika jina la Yesu.
Amen.
Naona mbingu zimefunguka kwa ajili yako.
Amen. Professor.
Tulia. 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 Tulia.
Yes sir.
Maana Mungu ananiambia ninapo mpaka huyu ndugu mafuta.
Yes sir.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio baba.
Naipaka familia kuanzia juu mpaka chini.
Asante baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu yake na Kaini alikuwa anaitwa nani?
Abeli.
Kuna Abeli kwenye familia.
Ni mdogo wangu wa mwisho.
Sasa Mungu akaniambia,
Yes, sir.
Ah.
ingia katika kijiji cha Mbao, katika familia ya Richard.
Mbao. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio baba.
Na akaniambia msababishe huyu mwanamke anaitwa Zonabu, si Zonabu. Zonabu ni nani?
Zenobia mamangu.
Ni nani huyo?
Ni mamangu mzazi.
Ni mama. Sasa kuna mtu mmoja ananiroga.
Amen.
Akaniambia msababishe huyu mwanamke awe na furaha kwa ajili ya uzao wake.
Oh yes. Yes, sir.
Amen.
Maana mpaka sasa hivi anasikitika kwa ajili ya uzao wake.
Oh yes.
Amen.
Joseph ana jina la kinabii lakini anakunywa pombe.
Amen.
Amina baba.
Uongo kweli?
Kweli baba.
Kuna mtu mmoja ananiroga.
Huyo David Joshua Makondeko.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananiroga.
Yes, sir.
Fire.
Kuna mtu mmoja ananiroga.
Fire.
Fire.
Noeli alikamatwa na kesi ya kubaka. Noeli, umewasiliana nao lini toka mara ya mwisho?
Na muda kweli baba.
Nikimaliza hapa nenda kapige simu.
Sawa baba.
Ana jina la Emmanueli lakini amekamatwa na kesi na kuna watu wananiroga.
Yes. Ah. Fire.
Amen.
Oh, oh yes.
Nimekuja kufuta hayo mabaya juu yako.
Amen.
Na hayo matatizo hayatakoma tena katika jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyeruka juu apokee hiyo neema kwa haraka.
Amen.
Amen.
Sasa Baba ananiambia ingia humo kwenye hiyo familia, umteue somebody anaitwa Daudi katika unabii.
Yes, sir. Amen.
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 Daudi.
Yes.
Amen.
Maana haya majina yote niliyoyataja, jina lako linaanzia something C, something Crispin.
Yes baba, Crispin. Yes baba.
Ah?
Asante sana baba.
Ah?
Ndio baba.
Toa microphone, toa microphone. Na mpaka haya mafuta na miminia.
Amen.
Huyu ni Daudi wa familia.
Amen.
Haya mafuta ataongea pasipoongeleka.
Amen. Wewe. Wa. Weka.
Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio.
Nimemweka wakfu.
Yes, sir.
Amen.
Daudi aliweka wakfu kuwepo ikulu,
Amen.
Amen.
akawepo porini miaka 10.
Oh, yes.
Amen.
Mafuta hayapotezi dira,
Sir.
Amen.
ijapo kawia,
Amen.
Amen.
lakini anakuja kuinua madhabahu ya Mungu katika familia.
Amen.
Amen.
Sema fire.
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 Nasema ijapo kawia,
Yes.
Amen.
nimemuinua Daudi.
Amen.
Kuanzia leo hataitwa Crispin,
Oh, yes.
Amen.
anaitwa Daudi.
Amen.
Daudi.
Piga kelele, sema Daudi.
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 Nimekupa jina jipya kabla sijakutumbukiza kwenye maji.
Amen.
Amina baba.
Amen.
Ufute jina la Crispin.
Ndio baba.
Mungu ameniambia nimiminie Daudi mafuta.
Amen.
Amen.
Sijajua kama amechoka, niachana wewe.
Fire, yeah.
Fire.
Sema fire.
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 Am I talking to somebody?
Yes, sniper.
Yes, sir.
Kila ndoto ulizokuwa unaziota,
Yes.
Ndio baba.
ndoto za kuwepo kwenye maji
Ndio.
Amen.
na kujengea hii madhabahu kwa mafuta, na ninavyomimina haya mafuta kwenye udongo huu,
Oh, yes. Yes, sir.
Amen.
natangaza hii huduma itakuwa ya kimataifa katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza watoto wangu watatoboa katika maisha.
Amen.
Wakiona mwanzo Mungu anapanga mwisho. Futa machozi usiogope vitisho. Wanayo maneno Mungu analo neno, naye atajibu na watasaga meno. Ni kweli leo umepanga, kesho tajenga. Zidisha nawe kuomba, kesho tapanda. Walipata kiwanja wakajenga kibanda, nyumba utakayojenga paka takonda. Jamani, Mungu ni wa kwetu sote. Nilipomwita naye akaitika, kwa mambo mazuri naye kanishangaza, kanipa maisha sunona na nenepa. Sifiki mbali, hapa ni wapi? Si waliona donge, Yesu si mwachio. Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio.
Hivi naweza nikawatabiria watoto baba? Peleke apige magoti pale madhabahu. Hiyo ngoma ni tamu kishenzi, sema amina. Nimekuja kubadilisha asiyekuwa kitu awe kitu. Baba ananiambia usiregee kwenye maombi. Kesho utafunga kwa siku 3. Alafu Alhamisi asubuhi utakuja kuniona nikumiminie mafuta. Maana nilipokuwa nimesimama pale, nimeona malaika anafungua lango la kwanza.
Unaingia lango la pili, unaingia lango la tatu, unaingia. Mungu akaniambia vyote vilivyozuiliwa ndani ya siku 3 Mungu anakuinua katika jina la Yesu. Sijajua kama naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba. Sijajua kama naongea na watu ndani ya nyumba.
Oh, yes.
Historia yako ikabadilike kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Historia yako ikabadilike kwa haraka. Sema nyuma ya mwanamke huyu.
Oh, yes.
Hii nyoka inayotembea ndani ya tumbo lako imepandikizwa.
Jesus.
Leo ninaitoa bila likizo.
Amen.
Na nairu touch.
Power of Jesus.
Mwili juu. Touch. Over. The name of Jesus.
Thank you, Jesus.
It will get to the time, itafika wakati ambapo wazazi wako watakushangilia.
Amen.
Unasoma? Hausomi? Unafanya nini?
Hapana, nipo tu sasa hivi.
Upo tu saizi. Na unajishangaa mazingira unayoyapitia. Unapitia mazingira sio rafiki.
Amen.
Unaelewa? Baba ameniambia nikwambie kupitia wewe huyu huyu uliyejidharau, ambaye wazazi hawaoni kitu ndani yako.
Amen. Amina.
Ndani ya muda sio mrefu Baba anakwenda kuwashangaza wazazi wako.
Amen.
Do not underrate yourself.
Amen.
Usidharau mwenyewe. Sawa? Sawa?
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Kuna mwanaume na kuona unamlilia sana na hakutaki. Mpige chini. Umenisoma? Achana naye. Kuna mwanaume anakuja na kwenda kuleta historia mpya kwenye familia yako.
Ungepiga makofi na vigelegele. Mungu wa Nabii Sniper angekuja kwako kutabiria. Piga makofi na vigelegele. Hey!
Baba, naomba ubadilishe historia yake.
Amen.
Watu hawataki hata kusema amina.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu anatambika au kuna mtu anaroga.
Fire ya.
Baba, naomba ubadilishe historia yake.
Amen.
Na Mungu umpe kibali na neema.
Amen.
Nguvu ikamfunike na historia mpya ionekane kwake.
Amen.
Gideon aliuliza akasema itakuwaje na itawezekanaje?
Amen.
Ukamwambia mimi naongea na wewe.
Amen.
Nimeongea na wewe tarehe 26 kama nabii wako.
Amen.
Nataka ukae kwenye madhabahu. Mara yako ya kwanza kufika hapa.
Amen.
Unakujaga?
Nakuja.
Nataka ukae kwenye madhabahu hii.
Amen.
Baba kutende kwa mema.
Amen.
Yes. Ah!
Tatizo utarudi kumwambia nabii amenitabiria utakuwa mchungaji.
Amina baba.
Usimwambie.
Simwambii.
Wewe ingia kwenye maombi siku 3 kwa kufunga na kuomba.
Sawa baba.
Siku ya Alhamisi utakuja kuniona hapo uone ninachokifanya.
Amina baba.
Amen.
Hey, hey. Ukitamka umetamka. Profesa.
Dada, kuna pesa zimefunguliwa. Umeelewa? Yaani ni kuna pesa. Unajua baada ya mamako kuja hapa na nikakukomboa nikamkomboa.
Ndio. Ndio.
Na nikamkomboa na mke wako.
Ndio.
Baba ameniambia nikuambie kuna mzigo. Yaani kuna pesa hujawahi kuziona.
Oh yes.
Umeelewa?
Aha.
Tatizo tu ni kwamba pesa zitakapoingia kwa wingi, utanisahau mimi, utamsahau Mungu wangu na utamwacha mke wako na ukome.
Ndio. Amen.
Jaribu uone.
Amen.
Neno la nabii ni sheria. Akitamka ametamka. Profesa.
Hivi naweza nikaongea na watu?
You can.
Malango ya pesa nimeona yanafunguliwa kwa ajili yako.
Amen.
Maana nimekuona na kushika mkono na ingia na wewe kwenye chumba cha dhahabu.
Aha.
Malaika alipofungua mkono mlango ulipoingia kwenye chumba cha dhahabu, nikaona pesa zimejaa kila sehemu.
Aha. Oh yes.
Na nikamuuliza Mungu nini maana yake? Mungu akaniambia ni za huyu mwanao.
Amen.
Maana umemtabiria na hizi ndizo ulizomtabiria.
Amen.
Asema Bwana wa majeshi, imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani.